Kumekuwa na mashaka kati ya misiba ya watu maarufu iliyoibua gumzo la corona nchini Tanzania. Hii ikitokana na kwamba ndani ya kipindi cha wiki tatu zilizopita watu kadhaa nchini Tanzania, kutoka kwa jaji mkuu mstaafu, waziri mpaka viongozi wa dini wamefariki. Japo sababu ya vifo vyao kutosemwa ama kuwa ni tofauti na corona. Kumekuwa na mjadala wa namna vilivyotokea ghafla na kwa kuongozana na pia juu ya hatua za tahadhari ambazo zimekuwa zikichukuliwa kwenye mazishi yao. Mchungaji Gertrude Lwakatare, ambaye alikuwa mchungaji mkuu wa kanisa la Mlima wa Moto jijini Dar es Salaam na mbunge wa viti maalum nchini Tanzania, aliaga dunia April 20 jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa familia yake, kifo chake kilisababishwa na shinikizo la damu na matatizo ya moyo. Siku moja baadaye, spika wa bunge Job Ndugai akatangaza kuwa mazishi yake yatasimamiwa na serikali na kuwa yatahudhuriwa na watu wasiozidi 10. Japo haikusemwa kuwa ni corona, ila ni utaratibu wa serikali kuongoza mazishi ya watu waliofariki kwa virusi hivyo na kuzuia idadi ya waombolezaji kwa uchache unaowezekana. Siku chache baadaye, April 25, aliyewahi kuwa mbunge wa kisiwa cha Mafia Abdul Karim Shaha alifariki dunia katika hospitali moja jijini Dar es Salaam na kuzikwa asubuhi ya siku iliyofuata na watu wachache. April 27, mkuu wa wilaya Mtwara kusini mwa Tanzania Evodi Manda alifariki dunia. Akithibitisha taarifa za kifo chake, waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa Suleimani Jafo alisema Manda alilazwa hospitali kwa siku mbili kabla ya kufikiwa na mauti na alikuwa akikabiliwa na changamoto za upumuaji. Mazishi ya Manda yalifanyika siku iliyofuatia yakisimamiwa na serikali, huku ndugu zake 10 tu wakiruhusiwa kushiriki. Tarehe 27 April pia ilishuhudia majaji wawili wastaafu nchini humo wakifariki. Jaji Alhaji Pandu, ambaye aliwahi kuwa jaji mkuu wa Zanzibar na mmoja ya waasisi wa chama cha Kafu, na Jaji Musa Kwikama ambaye alikuwa kiongozi mwandamizi wa chama cha ACT Wazalendo. Siku hiyo hiyo, naibu meya wa manispaa ya Morogoro Isihaka Sengo alifariki dunia hospitalini. Siku iliyofuata, mazishi yake ambayo yalikuwa yamepangwa na familia yalisitishwa na mganga mkuu wa mkoa wa Morogoro akisema marehemu alionyesha dalili za virusi vya korona, na baadaye mazishi yake yalisimamiwa na serikali na kuhudhuriwa na ndugu wachache. Tarehe 28 April, Tanzania ilimpoteza jaji mkuu wake mstaafu, Jaji Agustino Ramadhani. Taarifa rasmi za mahakama na serikali ni kuwa Jaji Ramadhani alikuwa akisumbuliwa na saratani kwa zaidi ya miaka miwili na alipelekwa hospitali siku chache kabla ya kifo chake baada ya kuzidiwa. Siku moja baadaye, April 29, mbunge wa Sumve Richard Ndassa alifariki dunia baada ya kuugua ghafla, japo ugonjwa uliopelekea umauti wake haukutajwa. Gazeti la The Citizen la nchini Tanzania pia liliripoti kuwa baada ya kifo chake, hoteli aliyokuwa akikaa mbunge huyo ilinyunyuziwa dawa na hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia kwa muda. Siku ya Ijumaa ya Mei Mosi, Watanzania waliamka na taarifa kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli akitangaza kifo cha aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga. Taarifa ya Ikulu ilieleza kuwa mwanadiplomasia huyo nguli aliugua ghafla alfajiri ya siku hiyo nyumbani kwake mjini Dodoma, na alipofikishwa hospitali alikuwa ameshafariki. Hicho kilikuwa ni kifo cha tatu cha mbunge katika kipindi cha chini ya wiki mbili. Hali hiyo ililazimu chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema chini ya mwenyekiti wake Freeman Mbowe kuwataka wabunge wake kutohudhuria bungeni na kujitenga karantini kwa siku 14. Chama hicho pia kimetoa rai ya bunge kuahirishwa kwa siku 21, lakini mpaka sasa vikao vinaendelea na Rais Magufuli ameagiza wabunge hao waliosusia vikao vya bunge kutolipwa posho zao. Usiku wa Mei 3, mchungaji maarufu wa kanisa la Gala la Chakula cha Uzima Peter Mitimingi alifariki dunia baada ya kuugua ghafla. Mitimingi alikuwa maarufu kwa mahubiri yake ya mitandaoni nchini humo ambayo yalikuwa yakilenga nyanja mbalimbali za kimaisha kuanzia mahusiano, masomo mpaka ujasiriamali. Usiku wa Mei 4, mwanasheria na mwanasiasa maarufu Tanzania Dr. Masumbuko Lamwai pia alifariki ghafla. Taarifa zilizothibitishwa na familia yake ni kuwa Dr. Lamwai aliumwa na kuzidiwa ghafla na alipokimbizwa hospitali madaktari walithibitisha kuwa ameshafariki. Lamwai alikuwa ni miongoni mwa wanasiasa wachache wa mwanzo wa upinzani na alishinda ubunge kwa tiketi ya upinzani mnamo mwaka 1995. Pia alikuwa wakili maarufu na mhadhiri mwandamizi wa sheria. Usiku wa kuamkia leo Jumatano Mei 6, shehe maarufu nchini Tanzania Suleimani Kilemile pia amefariki dunia. Mwanazuoni huyo wa Kiislamu hivi karibuni alirekodiwa akiwataka Waislamu kuchukua tahadhari na kuwataka wenye nacho kutoa sadaka ya sabuni misikitini ili watu wanawe kwa maji na sabuni kama wanavyoshauri wataalamu wa afya. Serikali ya Tanzania imetoa tahadhari kuwa si kweli watu wote wanaofariki katika kipindi hiki ni kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Rais John Magufuli akilihutubia taifa siku ya Jumapili alisisitiza hilo na kusema haiwezekani wote wanaokufa kuwa na korona na kuwa hakuna magonjwa mengine pia. Japo sio vizuri kutoa taarifa za watu, lakini Jaji Ramadhani kwa mfano amesumbuliwa muda mrefu na kansa. Hata baba yangu alifariki kwa kansa. Tulihangaika na Jaji Ramadhani India na mwishoni hapa tukampeleka mpaka Nairobi. Haiwezekani kila anayekufa ni korona tu, alisema Rais John Pombe Magufuli. Mtazamaji, unaweza kujiuliza kwamba hofu hii inayozuka kwa watu ni kwamba kweli wanaofariki na taarifa zao ni kwamba wana maambukizi au walikuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Endelea kufuatilia Matiya TV kwa habari zaidi. Hizi ni habari za kimataifa, nami ni Yasinta Lisu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.